Sasa hoja yangu ni kwamba wengi sana wanasema kama vile msichana amesema, nataka mwanamume slim, nikifika kwa kitanda yuanipa staili zote.
Mhm.
Sijakataa. Na vile vile huyo mwanamume anaweza kuwa slim, lakini sisi tunaambiwa haya basi vile alivyo mwembamba huyu, hatutaki awe mwembamba, anenepe.
Mhm.
Unaona kazi ipo. Lakini hata awe mwembamba, awe mnono, wacha niseme hiyo si hoja, hoja ni kazi. Kazi ikiwa nzuri basi.
Kazi gani? Kazi anayokwenda kutafuta pesa.
Akawa mwembamba, akawa ya kukubeba, ya kutafuta pesa, hata kama ni mkokoteni asukume.
Mm.
Akisema leo nakutia mgongoni, atakutia mgongoni. Halo, hii kumwamba mgongoni, akwambia ngojea kwanza. Jipime kilo na mimi nijipime kilo. Wewe uone hapo pana matatizo. Lakini kama mwendeshana.
Ngoja nkukatize kidogo Kadzo. Ina maana mtu yafaa ajiangalie vile vitu anavyopenda yeye mwenyewe mwanzo kabla ya kwenda kuchagua. Maanake hapo umetaja hoja ya kubebana. Hiyo hoja mimi hunifurahisha.
Maana mshaanguka mara nyingi na hamujamwaga sabuni wala hakuna ganda la ndizi.
Hoja ya kubebana inanifurahisha sana.
Kesho pia msiku. Yamo bwana, haya vitu chumba hizi vyumba vimeficha.
Kwa hivyo ukiwa wataka kubebwa uangalie mtu ambaye ana nguvu zake. Sije akakuudhi pia.
Ya kwambia mimi sina neno mke wangu. Hata ukazimia kaa sasa na kubeba. Haya sasa sijazimia, maana nikizimia naongeza kilo 5. Haya nibebe nikiwa hai.
Eh.
Hata nitajifanya hivi angalau wasikia ngojea kidogo, maana kesho pia nsiku. Upo.
Nitakubeba kesho.
Ehe. Lakini mimi nasema hebu tupendane na tujikubali kwanza. Maumbile Mwenyezi Mungu alitupa na ni lazima tujikubali. Na mbali na kujikubali tujipende, tena tujiamini.
Mm. Kweli.
Tukijiamini basi tutayafanyia kazi na atakuwa sawa.
Mm. Mm.
Nimekwambia hayo ni maumbile. Mbali na kuingia baadaye kama dadangu alivyosema, sasa hayo huo ni ulemavu. Lakini kwa haya tunaosema ni maumbile. Hakuna mwanadamu aliye na kasoro. Kila mmoja yuko sawa na ni maumbile. Sasa tujikubali, tuyafanyie kazi na tujiamini. Itakuwa sawa.
Mkalla, swala la maumbile jamani linaleta karaha wakati mwingine, lakini sisi hizo karaha ndo hatuzitaki.
Naam, naam. Mm, mm, mm. Maumbile mm.
Sasa inakuwaje kuwaje? Pengine umemwona mwanamke, umekaa naye, pengine unafanya kazi naye, ukamwangalia maumbile yake si mazuri, lakini tabia zake ni nzuri. Sasa mtu kama yule ukitaka pengine kumchagua ndo awe ni mpenzi wako, unaanzaje anzaje kumtongoza, kutaka kumleta karibu bila kuudhika na maumbile yake?
Unajua kitu ambacho mtu anafaa kukizingatia anapomchagua huyu mpenzi, maumbile ni kitu cha kukufurahisha kwa muda.
Mhm.
Manake hata huku kujamiana na hizi staili watu walizozisema ni mambo ya muda, ukae ukijua. Na ndio maana kuna wengine hivi sasa wanakula vitembe, sio?
Mm.
Angalau afikishe dakika 3, licha ya kwamba uwezo wake wa sasa ni dakika 1.
Mm.
Umeona? Sasa lazima ukiwa unamwangalia yule mpenzi katika kumchagua, uangalie kesho zaidi kuliko leo.
Mhm.
Ingawaje Mungu naye ametuumba na mitihani ya kwamba tukitizama mtu ule mvuto wa kwanza ndio unakuingia akilini na ndio unakufanya unaamua. Unaona? Lakini mwanamke, mwanamume, haya maumbile hayafai kuwa issue. Ni maua haya. Jua litatoka, yatapwaya, yatanyauka, yatapotea.
Mhm. Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini lazima uangalie ana kitu gani ambacho in case akizeeka akinyauka bado nitakipenda. Unaona? Kama ana sehemu za kuketia zilizojazia jazia na ndivyo unavyopenda.
Mm.
Je, hizi sehemu wakati ukifika mahipsi yamepwaya, hayo nayo yamepwaya, kifua nacho pia kimepwaya, bado ukimwangalia huyu mtu utakuwa unampenda kwa sababu ulipenda kilicho ndani kuliko kilicho nje.
Siku hizi wanasema Mkalla, siku hizi watu wanasema shepu si ishu, shepu inanunuliwa.
Lakini kama ingekuwa maumbile sio issue, ingekuwa hakuuzwi mafuta, ingekuwa hakuna maeneo ya watu kwenda kujichonga chonga, hakuna maeneo ya watu kwenda tiwa karibu, hata na furaha wanawake mwenda tiwa mabakuli Mungu ndani ya kifua, ndio kifua kipate kuinuka.
Mm. Mm. Mhm.
Ushaona? Hivi vitu vyote havingekuwa kama ingekuwa binadamu hatuzingatii haya maumbile.
Eh, eh, eh.
Lakini kwa sababu tunayazingatia sana, ndio maana amepata soko.
Mhm. Mm.
Umeona? Ili soko halingekuwepo. Na unaona siku hizi hakuzaliwa mweupe mweupe. Sijui kwa nini, sijui lini wanawake watajaribu kujipaka rangi nyeusi.
Umezungumza kuhusu soko. Mm. Uwe mweusi kitu cheusi kipi kina ambacho chavutia?
Maanake wenye kupenda weusi wapo, wapo.
Cheusi kipi chavutia? Anyway, sijui mimi.
Wewe hujasikia Black Beauty?
Lakini
Huyu aliyekuja na ile neno Black Beauty alitoka, aliyokuja nalo vipi kama hapendi weusi?
kuna mtazamaji msikilizaji mmoja pale ameandika akasema Afrika hakuna wanawake warembo. Sijui alikuwa anamaanisha nini.
Ah, huyu shauri yake.
Mm?
Huyu shauri yake. Huyu anchoka huyu.
Antatizika ama antatiza?
Huyu anchoka huyu.
Nilizungumza na daktari, daktari ananieleza kwamba 30% ya watu hivi sasa Wanakwenda kujibadilisha maumbile. Wanataka kujibadilisha maumbile, na alikuwa na sababu zake. Daktari anasema kadri siku zinavyokwenda watu wengi wanakwenda kutaka kujibadilisha maumbile.
So unapata kuna vile watu wanaonelea kama maybe mwanamke ako na figure 8.
Mm. Mm. Naam.
Ilikuwa ni mawazo pengine ya outside Africa.
Mhm.
Ikaletwa, ikaanza kutupatia hiyo mafikira.
Mhm.
Sasa imekuwa ni societal beliefs, zile miaminio ya society wanazitengeneza. Kwa sababu saa zingine kama saizi niko na rafiki moja akawa kuna hii ni kama fashion.
Mhm. Mhm.
Ikafika fashion mahali watu wanataka kuweka hizi hips.
Mhm.
Zikawekwa, zikawekwa. Ikafika mahali hapana, sasa si fashion.
Mhm.
Fashion ni maziwa.
Mhm.
Lakini yule anataka kupunguza, ikazidikana, ikapunguka moja moja ikabaki.
Wanapata madhara, wanapata madhara, wengine zinanywea, zinanyeuka.
Tunaelewana? Yeah. Sasa unafika mahali umechanganyikiwa. Ulikuwa unatafuta hiki, imetoka fashion, umeingia hiki, inatoka fashion. So wewe uko wapi? So kwangu ningesema ni kuhusu mafikira.
Kile ambacho kiko kwenye akili yako ndio kile ambacho utakifanya.
Ile iko kwa akili yako. Ndio.
Namuona pale Bi Kadzo anatingisha tingisha kichwa, sijui ana maana gani.
Mpaka kucheka hiyo cheka.
Amefurahi sana
Ansikia hili moja lilikuwa kubwa, moja likabaki dogo.
aliposikia swala la maziwa, mwanzo maziwa makubwa. Sasa sijui kwa upande wake ana kipi ambacho anataka.
Sasa vile mnavyotaka kusema, mnataka kuniambia pia hii kitu inawaletea pia pressure ya kujipunguza, ya kujiongeza.
Ipi? Pengine una marafiki zako watembea nao wako hivi na wewe, watu wengi tumeona wanafanya mambo hayo kwa sababu wenzao wanayafanya.
Kwanza wajua matiti maziwa. Samahani.
Ndio hayo hayo. Wakenya tushazoea kuyaita hivyo.
Maziwa makubwa ndo mazuri, nyinyi hamjui.
Aha.
Maziwa makubwa ndo mazuri.
Uzuri wake.
Kwanza siku hizi unayaweka kwa pusha. Ha.
Pusha ndio ipi?
Lakini wewe hujui.
Mm. Ya kunyanyua hayo maziwa yasimame.
Bali wanaojua maana. Wanaojua maana kama vile unavyoniona sasa.
Eh.
Hivi yako kwenye pusha.
Yako kwenye pusha.
Yakiwa yako kwenye pusha yako.
Sasa kila
Kama yako kwenye pusha yako South Africa huko.
We Mkalla, acha hizo bwana.
Yako Johannesburg, Durban.
Hebu
mimi sitaki kucheka maana yake naweza kuongea.
mwache Bi Kadzo azungumze bwana.
Eh.
Ongea.
Lakini lazima nicheke na siwezi kucheka.
Au usicheke.
Maana nakwambia ule ukweli.
Tuelimishe bwana.
Eh.
Sasa ni kitu ambacho wewe mwenyewe lazima ujikubali, nimekwambia. Jiamini kama wewe, mbona ujipunguze na ujiongeze?
Eh, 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 eh.
Mwenyezi Mungu alikupa bwana. Maziwa haya makubwa ni mazuri bwana. Hizi mpilo baba.
Ile.
Kwa waume zetu. Ukamwona mtoto wa miaka 40 alala mwenyewe bila kuambiwa lala.
Unajua kuna watu wapenda vikashata.
Yaani mpaka mtoto mdogo wa mwaka mmoja mbembeleza, lakini yeye mashagua. Sasa ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu alinipa, mbona nisikitunze? Sasa nataka kupunguza ili niweje? Ndo mmoja akasahau akachukua ya kujipaka huku, akapaka huku. Sasa ikawa ashikiliwa na miti. Haya, nataka kukaa, haya jamani, miti yeko katika kibao, haya, yeko katika kibao.
Aketi.
Akae. Haya jamani, nataka kwenda chooni. Haya, bebeni.
Eh.
Haya. Paka ukanigwe. Ya nini?
Eh. Eh.
Kama
Urembo umemponza.
umemponza.
Mkalla.
Kama mzungu mwenyewe anaweza kuja Kenya akakwambia I love the big bulls.
Wajua mwana. Eh.
Anyi wa Afrika mataka mee.
Mkalla amezungumza akasema wengine wanapenda vikashata.
Wajua
Atueleze hivi vikashata navyo vina umuhimu gani wakati
Mtu ona nani, ona na sikia, sikia.
Yani mimi na akili zangu ndogo, na roho yangu ndogo, naamini kabisa fika mwenye kuumba Mungu, sio mi, sio kasisi wala sio shekhe, lakini mwenye kuumba Mungu.
Wala.
Na huyu Mungu katika huo mtambo wake uko juu wa kuteremsha teremsha, huyu mfupi, huyu mweupe, huyu mweusi, huyu kifua kikubwa, huyu kifua kidogo, huyu hips zimejaa, huyu sikufichi, sikudanganyi. Mimi mwanamume, wako wanaume ambao yani akiona kama mwanamke kembamba, kifua chake hivyo viziwa vyake kama mbee vinataka kutoboa paka blouse. Unanielewa? Yani anakufa kabisa, anasema sasa Inomiwa ino ndio yangu inomiwa.
Na mwingine akiona wa maziwa.
Umenielewa? Na kuna mwingine akiona haya malumbu anga haya, malori ya miguu sijui 20 na ngapi haya, basi yeye yani roho yake haimpi.
Ah, jamani, hebu yataje kwa uzuri babu.
Yapatie heshima, yapatie
Si ati
Ushanipata?
heshima.
tena yape heshima nzuri ati.
Yape heshima manake Kadzo amekwambia haya na kazi yake.
Ndio heshima hiyo, ndio heshima hiyo,
Yavutia.
Yana kazi ya
ndio heshima. Nilikiingia barabarani haya, gari kubwa hiyo. Wewe hujasikia wanaume wakisema gari kubwa hiyo, magari ndio kama haya.
Alafu
Ehe.
Ushaona? Hata kama kuna mziki labda
Sasa usiaile si
kwa hivyo
kuna mziki unaendelea.
malipwanga.
Kuna mziki unaendelea.
kumaanisha
Wewe angalia wale miwa wakisimama, wakiwa wanakatika, mtu atang'ang'ana, atajienua, uone.
mpaka wafanye hivi, mpaka wafanye hivi,
Lakini kuna mwingine hata kidogo kidogo tu, lakini umeona baba baba ndio mwaika mwaika.
mpaka walete, sikia,
Kuna wanaume wanasema sasa stage imeingia watu sasa.
Ehe.
Imeingia wenyewe. Umeona? Lakini ukae ukijua tuko tofauti.
vitu vya kuheshimika.
Kila mmoja. Sasa mimi tatizo langu ni hili. Wewe leo umeumbwa mwembamba. Hulka yako ni ubaki mwembamba, kifua chako kidogo, kalio lako dogo, hipsi zako ndogo. Leo umekwenda ukalakala vidawa vyako ukajiongeza. Wewe katika maumbile ambayo Mungu ameyatengeneza huko juu, ilikuwa kwa ushambua huyu atapendwa na mkala.
Lakini wanaongeza mkala, wanaongeza kwa sababu kuna vitu vinawafanya waongeze.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, ngoja hii point yangu ifike.
Bikazo, ushaona mwanamume amekwenda akajiongeza.
Mwanamisi haribu point yangu.
Haya, lakini sema manake naona unaongea sana na kuna dokezo la afya hapa nataka liende.
Haribu point yangu. Itakwenda dokezo la afya utalipata.
Ehe.
Ushaona kitu ni kwamba sasa wewe ikiwa ulitengenezwa, uliumbwa hivi, alafu Mungu katika malengo yake ni kwamba huyu namuumba hivi kusudi Mkala ama Jared apendezewe hivi. Haya, wewe umekwenda kujiumbua umbua.
Atapata.
Umeona? Sasa utapata, lakini kwa sababu sio iliyonuiwa ndio unaanza kupata matatizo sasa.
Lakini si wako. Ah, Ema amefunguka pale.
Kwa sababu utapendwa na mtu ambaye ni kwa sababu ya muonekano wako, lakini muonekano wako sio ile originali.
Kwa hivyo na ndo maana kila shetani ana mbuyu wake.
Inakuwa fake.